Ni majukumu makubwa yaliyopo hapa, mtazungumza mpaka basi dada. Yaani hapa sio kuna watu wanalia nyuma huko, yaani wanakuangalia tu hapa dada hapa. Kilichobaki sasa dada, nitatoa kero yangu moja tu dada, nitakupa kero yangu. Kero yangu unaenda nayo mpaka bungeni, tena utaiandika, naenda nayo mpaka bungeni. Dada, mimi kuna mtu umeiona hiyo ofisi? Hiyo ofisi kuna mtu kanyang'anya mke wangu ambaye huyu hapa, kamata peleka. No.
Na namuona alikuwa yuko vizuri sana, naona amepata kitu na amelalamika hapa, ana hoja, amesema amenyang'anywa mke na ofisi hiyo hapa. Sasa ndugu zangu, wazee wetu, mtusaidie kuwakalisha vijana, watu wasiwanyang'anye vijana. Haya mambo yanaumiza, unaweza kufikia anaongea utani, kumbe ana machungu yake. Kwa hiyo hili nawaachia wazee wa Mayota, mtakaa na ndugu yangu kaka yangu Godi ili mumsaidie na wale waliomnyang'anya mke wake, muone namna ya kuzungumza nao mkalimaliza kimila. Kaka Godi oye!